Nimepiga vita vilivyo vizuri, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, imani nimeilinda, nimeilinda.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki.
Tutaitikia kwa kuomba utusikie. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake mzee wetu Peter Msaga toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Sasa tuweke mwili kaburini.
Fundi elekeza mtaalamu wa
Unanyanyua, pitisha kule, tumbukize. Tushike.
watu wawili tulivyokaa. Wawili tulipokea hapo.
Pitisha kwa huko. Unanyanyua nyuma. Hapo chini, nenda chini.
Nenda hivi kidogo.
Hapo.
Pokea hapo, sogea.
Unakaa juu ya mikanda.
Angalia huko nyuma kwetu. Haina shida.
Haina shida. Tuachie nafasi.
Dereva. Weka vizuri. Rudi nyuma. Inua kushika.
Kidogo sana. Hapo.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Mama pamoja na wengine naomba mje. Tungepata koleo mbili ili tufanye haraka zaidi.
Pia makamu askofu tunaomba uweke udongo. Baba paroko, wanafamilia, asanteni, wawakilishi wanatosha. Naomba tuendelee.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi.
Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya msalaba, mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Kwa ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Au maneno yanakuwa
Mungu wetu, kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Bwana mtakuwa
Sogeni mapaparazzi wafanye kazi yao. Inabidi mtafute njia nyingine. Nendeni kule, nendeni kule mpite. Pole pole, pole pole. Pole pole.
Hapo. Father, karibu. Paroko, mapadri wote waliopo wafuate na masista wote waliopo, afuate mwenyekiti mmoja wa makanisa, twende kwa haraka. Mheshimiwa mbunge, mapadri wakiongozwa na mkuu wa shirika Father Vedasto Ngowi, tafadhali Father Vedasto. Wanafamilia, mwakilishi wa kwaya, mwakilishi wa wanakwaya.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tulikuwa tunaelekea mwishoni kabisa wa kumsindikiza mzee wetu. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya familia ya mzee Peter Msaga na Mama Peter Msaga kutoa salamu zetu za shukrani kwa kila mmoja kadiri ambavyo wameweza kushirikiana nasi mpaka siku ya leo na kwa namna moja nyingine katika maisha ya mzee wetu mzee Peter Msaga.